Piga kazi baba,
Piga kazi baba,
piga kazi baba,
piga kazi baba,
Na Samia oh,
na Samia oh,
piga kazi mama, Njooni mbele wote, nataka kuonyesha.
piga kazi mama.
Nawapenda ndaga vijo.
Uzi. Katule oye! Ikimba oye! Mama Samia Mwamengo! Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ndugu Mwanjala, pamoja na kamati ya siasa ya wilaya, lakini pia nitambue kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Ikimba ikiongozwa na mwenyekiti bingwa kabisa, jamaa yangu, ndugu yangu sana. Ametoka. Aha, yuko pale, asante sana. Ni rafiki yangu sana. CCM oye! Ndugu zangu wana Ikimba, mabibi na mabwana, wana CCM na wasio wana CCM, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa upendo mkubwa mliouonyesha siku ya leo kuja kwa wingi katika mkutano huu wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ikimba oye! Niwashukuru sana sana wana Ikimba, niwashukuru wananjesi kwa jinsi mlivyojitokeza kuja kuungana nasi katika kampeni hizi. Ndugu zangu, oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Ikimba, leo tumekuja kwa jambo moja kubwa. La kwanza, kueleza mambo makubwa ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya ndani ya miaka mitano. CCM oye! Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Kyela, lakini baadhi ya mambo hayo niyataje tu, ambayo katika hayo mambo, baadhi ya hayo mambo yanaihusu kata yetu ya Ikimba. Ndugu zangu wana Ikimba, Mheshimiwa diwani amesema zaidi ya shilingi milioni 600 imeletwa katika kituo chetu cha afya pale Kilasilo. CCM oye! Ndugu zangu wana Ikimba, zaidi ya shilingi 150 zimeletwa kwa ajili ya vifaa tiba katika kituo chetu cha afya pale Ikimba. CCM oye! Ndugu zangu wana Ikimba, zaidi ya shilingi 300 zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa shule katika kata yetu ya Ikimba. Ndiyo maana siku ya leo tunasema wana Ikimba tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuongoza kwa miaka mitano mingine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Ikimba, tusihangaike, tusifadhaike, tuwe na imani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imesema ndani ya miaka mitano iliyopita imeyafanya, iliahidi, imefanya na itaendelea kufanya kwa miaka mitano mingine. CCM oye! Mnafahamu ndugu zangu wana Ikimba, Kyela mjini pale kumejengwa hospitali zaidi ya bilioni 5 zimetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Dr. Samia kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mama na mtoto. CCM oye! Ndugu zangu wana Ikimba, ndani ya miaka mitano ya Mama Samia amekwenda kutoa elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. CCM oye! Wanaikimba oye! Tuna furaha, tunatamba na tunajivuna na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wanaikimba, katika miaka mitano ijayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeandaa ilani yenye kurasa 60. Kwa uchache tu ndani ya kurasa 60 imeyasema mambo mbalimbali.
Katika mambo yaliyosemwa na Wanaikimba tumo, sema Wanaikimba tumo, Wanakyela tumo. Imesema ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inaenda kuboresha maendeleo na uwezeshaji wa umeme vijijini. CCM oye! Upatikanaji wa umeme vijijini unaenda kuendelea kwa nguvu kubwa, na kama alivyosema diwani wenu Kinga Mkono, tumeshafanya mawasiliano na tutaendelea kufanya mawasiliano ili maeneo yale ya Ibungu, Kilasiro na vitongoji vyake ambavyo havijapata bado umeme viweze kufikishiwa umeme. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu Wanaikimba, Wanakyela, tumo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu tuna changamoto ya umeme, tumeshalisema. Tunafahamu tuna changamoto za barabara. Barabara oye! La barabara nitalisema mwisho. Nianze na maji. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 38 umeandika huduma za maji, na kupitia mradi wetu wa maji wa Ngana Group, leo nimepata taarifa mradi ule jumla una shilingi bilioni 8. Mpaka leo mkandarasi yuko 65%. CCM oye! Wangapi watampa Mwamengo? Wangapi watampa Katule? CCM oye! Ndugu.
Ikimba ng'ara, Ikimba! Wananyosha mkono, nyosha mkono, mnaompenda Kinga Mkono, nyosha mkono. CCM oye! Mnaompenda Mwamengo nyosha mkono. Mwamengo nyosha mkono. CCM oye! Dr. Samia. Nikisema Dr. Samia mnasema mitano tena, sawa? Dr. Samia. Goreti Pasco Matondwa ni mjumbe wa kamati ya siasa Sumbawanga mjini, lakini ni katibu elimu na malezi mkoa wa Rukwa. Tuko na shughuli zetu za chama cha walimu, lakini nilivyojua kuna jambo la mjumbe wa kamati ya siasa aliyepita Sumbawanga mjini, moyo ukanilia pa, nikawaambie wana Kyela na wana Ikimba kwamba mmepata chuma, mmepata chuma cha Mjerumani, chuma kishiki kutu. Baraka na mfahamu. Sisi kule Sumbawanga tulia vizuri, na alikuwa na lengo la kugombea. Ni mtu wa watu, anafikika, ana upendo na ana huruma. Baraka jamani, mtumieni vizuri, mumtumie mpaka tone lake la mwisho la damu. Mnanielewa na Kyela? Ili ni buldoza la kuleta maendeleo Kyela. Mimi Kyela nimekulia hapa, naijua vizuri, lakini maendeleo yatakwenda kuongezeka zaidi ya hapa. CCM oye! Nitumie nafasi hii kuomba kura zangu tatu za muhimu. Kura ya kwanza kwa ndugu yetu Kinga Mkono, alikuwa mwenyekiti, anatetea tena nafasi yake ya udiwani. Tunaomba tumwamini kwa namna kazi alizozifanya. Ni mtu wa watu, anafikika, ana uchu na maendeleo ya watu wake wa Kyela. CCM oye! Niombe kura za kutosha kwa kakaangu Baraka Ulimboka, zikajae vikapu mpaka zimwagike. Naomba kura nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama watu wamepokea nchi katika wakati mgumu. Kumbuka ni mwanamke, alilia akafuta machozi ya usoni, akabaki na machozi ya moyoni. Ameikamata nchi, akamaliza miradi ya mtangulizi wake na akaanza na ya kwake. Uongo uongo? Madarasa mazuri, barabara za kutosha, ajira kila kona. Samia oye! Napiga na magoti ya kifipa jamani. Ninaomba kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Makofi, makofi, makofi kwake.